بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: المقصود بالسنة. Anasema Sheikh Abdussalam Ibn Salim As-Suhaimi hafidhahu Allah Ta'ala katika risala yake hii Mufida kun salafiyan ala aljadda, qala al-maqsudu bis-sunna, makusudio ya sunna. Qala hafidhahu Allah: lamma kana min al-ma'ruf anna min musammayati ahli sunnati wal jamaa السلفيون، فيحسن التعريف بالنسبة أو بالسنة، فيحسن التعريف بالسنة في اللغة. Ilipokuwa ni katika jambo linalojulikana kwamba ni katika majina ya ahli sunna wal jamaa as-salafiyun, kwa ni vizuri kuielezea sunna katika lugha, wa fil istilah, pia katika istilahi ya maulama. Thumma ba'da dhalik nu'arriju ala at-ta'rif bimusammayati ahli sunnati wal jamaa, kisha baada ya hilo tutataja maelezo ya majina haya ya ahli sunnati wal jamaa, wa dhikri sababi lidhalik, na pia kutaja sababu ya hayo. Fasunnatu fi lugha hiya at-tariqatu was-sira, sunna katika lugha ni njia na sira, mwenendo. Waqad ikhtalafa al-ulamau au waqad ikhtalafa ulamau al-lugha, maulama wa lugha wametofautiana, hali sunnatu maqsuratun fi al-lugha ala at-tariqati al-hasana au annaha tashmalu al-hasanata wal-qabiha. Maulama wa lugha wametofautiana katika jambo hili. Je, sunna ni yenye kufupishwa katika lugha juu ya njia nzuri peke yake, au sunna inakusanya njia nzuri na mbaya? Hapa wametofautiana maulama wa lugha. Alisunnatu maqsuratun fi lugha ala tariqati alhasana au annaha tashmalu alhasanata walqabiha. Je, sunna imefupishwa na njia nzuri peke yake au sunna inakusanya njia nzuri na mbaya? Qala Sheikh hafidhahullah: was-sahihu anna al-murada biha fi al-lugha hiya at-tariqa sawa'un kanat hasana au qabiha. Kauli sahihi ni kwa muradi wa lugha katika muradi wa sunna katika lugha ni njia, sawa ni njia iwe nzuri au njia mbaya, inaitwa sunna. Sunna idha utliqat sunna fayuqsadu biha at-tariqa sawa'un kanat hasana au qabiha, sawa njia hiyo ni nzuri au ni mbaya. Wa mimma yadullu ala dhalik, katika dalili ya hilo hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna sunnatan sayyi'a fa'alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Dalili ya hilo ni hadithi hii ya Mtume sallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, njia nzuri, mwenye kuhuisha katika Uislamu njia nzuri, falahu ajruha, yeye ana malipo ya njia hiyo nzuri, wa ajru man amila biha, pia ana malipo na thawabu za wenye kuitekeleza hiyo. Man sanna fil islami sunnatan hasana Falahu ajruha, mwenye kuhuisha katika Uislamu njia nzuri, yeye ana thawabu za njia hiyo nzuri, wa ajru man amila biha, na thawabu za wenye kuitekeleza njia hiyo. Wa man sanna sunnatan sayyi'a, na mwenye kuanzisha njia mbaya, fa alayhi wizruha, ni juu yake madhambi ya njia hiyo, wa wizru man amila biha, na madhambi ya wenye kuitekeleza njia hiyo mbaya. Alhadith rawahu Muslim. Haithu qassama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sunnah ila sunnatin hasana wa sunnatin sayyi'a. Wakati mtume hapa sallallahu alayhi wasallam amegawanya sunna kwenye sunna hasana na sunna sayyi'a, njia nzuri na njia mbaya. Hiyo ni maelezo ya sunna katika lugha. Amma taarifu sunna fil istilah falaha istilahun inda almuhaddithin. Maelezo ya sunna kwa istilahi, falaha sunna ina istilahi kwa maulamaa ya hadithi, maulamaa wa hadithi, kama anna laha istilahan inda alusuliyin, kama ilivyo sunna kwamba ina istilahi ya maulamaa wa usulul fiqh. Kuna istilahi ya muhaddithin na istilahi ya usuliyin, neno hilo hilo sunna. Wakadhalika inda alfuqaha, vile vile kwa ulama wa fiqh wana istilahi yao ya maelezo ya sunna fi istilahi alfuqaha. Qala fa fi istilahi almuhaddithin hiya ma uthira 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifa khilqiyya au khuluqiyya au sira, سواء كان قبل البعثة أو بعدها. Sunna kwa istilahi ya muhaddithin ni ile iliyonukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, katika maneno, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au uthibitisho wake, au sifa khilqiyya au khuluqiyya, sifa ya kimaumbile au sifa ya kitabia pia ni sunna, au sira, au mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa kana kabla albitha au baadaha, sawa ilikuwa ni kabla ya kupewa utume au baada ya kupewa utume. Hii ni taarifu ya sunna inda almuhaddithin, ma uthira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, au kwa ibara nyingine wasema ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifa khalqiyya au khuluqiyya au sira. Bainama hiya fi istilahi alusuliyin, wakati sunna kwa istilahi ya maulama wa usulul fiqh. Sunna katika istilahi ya maulama wa usul tutlaqu ala ma jaa manqulan ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Sunna ni ile ambayo huachiliwa kwa lililokuja hali ya kunukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma lam yunassa alayhi fil kitabi al-aziz, katika jambo ambalo halijatajwa katika kitabu kitukufu Qur'ani. Ma jaa manqulan ani nabii sallallahu alaihi wasallam mimma lam yunassa alayhi, katika mambo ambayo hayajatajwa fil kitabi al-aziz, katika kitabu kitukufu Qur'an. Bal inma nussa alayhi min jihatihi sallallahu alaihi wasallam, lakini limetaja jambo hilo kwa upande wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo sunna fi istilahi al-usuliyin, jambo amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, limekunukuliwa kwake hata kama halijatajwa katika Qur'ani, hiyo ni sunna. Bal inma nussa alayhi min jihatihi sallallahu alaihi wasallam kana bayanan lima fil kitabi au la, lilikuwa ni bayana kuweka wazi yaliyo katika Qur'ani au si hivyo. Yote hiyo ni sunna kwa ulamai al-usul. Watutlaqu sunna fi istilahi al-fuqaha Ala ma laysa biwajib. Sunna kwa istilahi ya maulama wa fiqhi ni jambo ambalo si la wajib, jambo ambalo sio la wajib kwao ni sunna, jambo ambalo sio la lazima, sio la faradhi kwa istilahi ya fuqaha, hilo ndiyo sunna. Fayuqalu hadha shay'u sunna, ay laysa bifardhin wala wajib. Jambo hili ni sunna, yani si faradhi wala si wajib wala muharram wala makruh, wala si jambo lenye kuharamishwa wala si makruh, hili ni sunna. Hiyo ni kwa istilahi ya nani? Alfuqaha. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, walakinna sunna inda kathirin min as-salaf awsa'u min dhalik, lakini sunna kwa wengi katika salaf ni pana zaidi kuliko maelezo hayo yaliyopita. Walakinna sunnata inda kathirin min as-salaf awsa'u min dhalik, lakini sunna kwa wengi katika salaf ni pana kuliko maelezo hayo yaliyopita. Idh yaanuna bisunna ma'nan awsa'a, kwa sababu wanakusudia kwa neno sunna maana pana zaidi min ma'naha inda almuhaddithin wa inda alusuliyin wa inda alfuqaha, kuliko maana yake kwa muhaddithin na kwa usuliyin na kwa hao fuqaha. Wengi katika salaf wanakusudia kwamba sunna ina maana pana zaidi kuliko taarifu ya muhaddithin ya sunna, kuliko taarifu ya fuqaha ya sunna, kuliko taarifu ya usuliyin ya sunna. Ina maana yake ni pana zaidi kuliko maelezo yao hawa. Idh yaanuna bisunna muwafaqata alkitabi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sawa'un fi umuri al-i'tiqadat au al-ibadat, wa yuqabiluha al-bid'a. Hao salaf wanakusudia kwa sunna kuwafiki Qur'ani na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kuwafiki masahaba wake, sawa ni katika masala ya aqida, itikadi, au katika masala ya ibada. Hiyo ndio maana pana zaidi ya sunna wanayokusudia hawa as-salaf. Wakisema sunna wanakusudia muwafaqatul kitabi was sunna, kuwafiki Qur'ani na kuwafiki sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafiki masahaba wa mtume, sawa katika masala ya itikadi au masala ya ibadat. Wayuqabiluha albid'a, kinyume cha sunna ni bid'a. Wayuqabiluha albid'a, na kinyume cha sunna ni bid'a. Fayuqalu fulanun ala sunna, husemwa fulani yuko juu ya sunna, idha kanat a'maluhu ala wifqi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa amali zake ziko juu ya muwafaka wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fayuqalu fulanun ala sunna, wayuqalu, na husemwa fulanun ala albid'ah idha kana amaluhu mukhalifan lilkitabi wassunna au ahadihima, ikiwa amali zake zina khalif kitabu na sunna au ina khalifu moja yao. Aidha amali zake zina khalif kitabu au amali zake zina khalif sunna, huyo anaambiwa fulanun ala albid'ah. Mmefahamu? Ikiwa amali za mtu zinawafiki kitabu na sunna husemwa fulanun ala sunna. Ikiwa amali za mtu zina khalif kitabu na sunna husemwa fulanun ala albid'ah. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولفظ السنة في كلام السلف يتناول السنة في العبادات وفي الاعتقادات. لفظ la sunna katika maneno ya salaf linakusanya sunna katika masala ya ibada na katika masala ya itikadi. Sheikh al-Islam anasema hivyo, lafdhu sunna fi kalami salaf yatanawalu sunnata fil ibadat wa fil i'tiqadat. Neno sunna linakusanya sunna katika masala ya ibada na pia katika masala ya itikadi.
Wa in kana kathirun mimman sannafa fi sunna yaqsiduna alkalama fi al-i'tiqadat, japokuwa wengi waliotunga katika sunna wanakusudia maneno katika masala ya itikadi, hawakusudii katika masala ya ibada. Wengi waliotunga vitabu katika sunna, as-sunna lil-Khallal, as-sunna libni Abi Asim, usulu sunna lilimami Ahmad, wanakusudia nini? Aqida. Wanakusudia sunna katika masala ya itikadi, si katika masala ya ibadat. Ndio qala wa in kana kathirun mimman sannafa fi sunna yaqsiduna al-kalama fi al-i'tiqadat. ويقول رحمه الله في الحموية: السنة هي ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتقادا واقتصادا وقولا وعملا. شيخ الإسلام katika الحموية، العقيدة الحموية، sema as-sunna ni ile aliyokuwa juu yake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, i'tiqadan, katika itikadi, waqtisadan, na katika iktisad, ukati na kati, wa qawlan, na kwa maneno, wa amalan, na vitendo. Hiyo ndiyo sunna aliyoelezea Sheikh al-Islam katika al-Hamawiyya. ويقول ابن رجب الحنبلي رحمه الله: وكثير من العلماء المتأخرين يخص السنة بما يتعلق بالاعتقادات أو بالاعتقاد. وكثير من العلماء المتأخرين، wengi katika maulama waliokuja nyuma, yakhussu sunna bima yataallaqu bili'tiqad, wanahusu sunna kwa yale yanayohusiana na itikadi, liannaha aslu din, sababu hiyo ndio msingi wa dini. Ma yataallaqu bili'tiqadat, hii ndiyo msingi wa dini. Msingi wa dini ni aqida, ni itikadi. Kwa mutaakhirun yaksiduna bisunna ma yataallaqu bilaqida liannaha aslu ddin, walmukhalifu laha ala khatarin adhim, mwenye kukhalifu masala hayo ya aqida yuko katika hatari kubwa. Walmukhalifu laha ala khatarin adhim, mwenye kukhalifu katika masala hayo ya aqida anakuwa juu ya hatari kubwa. Sababu gani? Aqida ndiyo msingi, aqida ndiyo msingi wa dini. Kama mtu akida yake haiko sawa sawa, dini yake bado haiko sawa, sababu akida ndiyo msingi. Qultu, muallifu risala yaqul qultu fasunnatu idha utliqat fi babi alaqaid inma yuqsadu biha ad-dinu kamilan la ma la istalaha alayhi ulamau alhadith wa ulamau alusul wa ulamau alfiqh. الشيخ السحيمي يقول قلت سنة ikiachiliwa, idha utliqat as-sunna fasunnatu idha utliqat fi babi al-aqaid, katika upande wa itikadi, inma yuqsadu biha, hukusudiwa kwa sunna ad-dinu, dini kamilan, hali ya kuwa kamili, la mastalaha alayhi ulamau al-hadith, haikusudii istilahi ya maulama wa hadithi wala istilahi ya maulama wa usul wala haikusudii istilahi ya maulama wa fiqh. Inma yuqsadu biha ad-dinu. فالسنة إذا أطلقت في باب العقائد إنما يقصد بها الدين. قال ابن رجب أيضا السنة هي الطريق المسلوك، سنة نجية inayofuatwa. السنة هي الطريق المسلوك، سنة ni njia inayofuatwa. Fayashmalu dhalika tamassuka bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal ila akhir dhalik. Ibn Rajab anasema sunna ni njia inayofuatwa, kwa hiyo inakusanya kushikamana na ile njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika masala ya itikadi na masala ya amali, ibada, wal aqwal, na maneno. Sunna hiya at-tariqu al-masluku fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'ur rashidun min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal, kama alivyosema al-Imamu Ahmad katika Usulu Sunna. Usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal-iqtida'u bihim wa tarku al-bid'a wa kullu bid'atin fahiya dalala. Al-musammayat ash-shar'iyya li ahli sunnati wal jamaa, majina ya kisheria ya ahli sunna wal jamaa. Al-musammayat ash-shar'iyya li ahli sunnati wal jamaa. Qala ahlu shay'i, ala tafsiri hiyo ahlu sunna. Ahlu shay'i hum akhassu an-nasi bihi, ahlu shay'i ni wale watu maalumu wa kitu hicho. Yuqalu fi lugha ahlu rajul akhassu an-nasi bihi, ahlu rajul ni wale watu maalumu wa mtu huyo, ndio inaitwa ahlu rajul. Wa ahlul baiti sukanuhu, watu wa nyumba ni wale wanaoishi katika nyumba hiyo. Wa ahlul islam man yadinu bihi, ahlul islam ni wale wanaofuata dini ya Uislamu, ndio wanaitwa ahlul islam. Wa ahlul madhhab man yadinu bihi, ahlul madhhab ni wale watu wanaofuata madhehebu hiyo. Famana ahli sunna akhassu nnasi biha, maana ahlu sunna ni wale watu maalumu wa sunna. Wa aktharuhum tamassukan biha wattiba'an laha, na wale ambao wanashikamana sana na sunna na kufuata sunna, ndio wanaitwa ahlu sunna. Ahlu sunna akhassu nnasi biha wa aktharuhum tamassukan biha wattiba'an laha, watu ambao wanashikamana sana na sunna na kufuata sunna, qaulan wa amalan wa i'tiqada, kwa maneno na vitendo na kiitikadi, hao ndio wanaitwa ahlus sunna. Kuna watu wanajiita ahlus sunna lakini hawana sunna yoyote wanaoifanya wala wanaoifuata. Masufi sasa hivi wanajiita ahlus sunna wal jamaa, lakini hakuna sunna yoyote wanaoifanya wala hawana jamaa yoyote wanaoifuata, wajisemea tu, si ndio? Ahlus sunna wameitwa ahlus sunna kwa sababu wanashikamana na sunna kwa kufuata sunna. Sasa wao wajiita ahlus sunna, sunna ipi? Unaelewa? Hawana haki ya kujiita ahlus sunna wal jamaa, hawana haki hiyo, sababu hawana sunna waifuatayo, bali ni mukhalifuna lisunna. Qala wa hadha al-lafdhu asbaha mustalahan yutlaq wa yuradu bihi ahadu ma'nayayn. Lafdhi hili la sunna asbaha mustalahan yutlaqu, husemwa na hukusudiwa moja ya maana mbili. Lafdhi hili la sunna linapotamkwa yutlaqu au ahl, tuelezea maana ya ahl, tuelezea ahli hapa, si ndio? Tuelezea ahli. Wa hadha al-lafdhu asbaha mustalahan yutlaq wa yuradu bihi ahadu ma'nayaini. Al-ma'na al-awwal ma'nan 'am, maana yenye kuenea. Wayadkhulu fihi jami'u man yantasibu lilislam ada ar-rafidha. Akisema ahlu sunna wanaingia watu wote wanaojinasibisha na Uislamu isipokuwa Rafidha hawaingii. Hiyo ni maana ya kwanza ya ahlu sunna. Kuna maana mbili inakusudiwa kwa ahlu sunna. Maana ya kwanza maana naam, inakusudiwa maana yenye kuenea. Wayadkhulu fihi jami'u man yantasibu lilislam ada rafidha, wanaingia katika ahlu sunna wote wanaojinasibisha kwenye Uislamu isipokuwa Rafidha, Mashia hawaingii. Walmaana thani, maana ya pili, maanan akhas, ni maana ambayo ni akhas wa adyaqu min almaana alam, na hii maana hii ni maana ndogo kuliko maana ile kubwa inayoenea. Wayuradu bihi, na ukusudiwa kwa hii maana khas, ahlu sunnati almahdha Alkhalisa min albid'a, watu wa sunna safi, sunna yenye kuepukana na bid'a. Hii ndiyo maana adyaqu min almaana al'am. Hadha huwa almaana alakhas wa adyaqu min almaana al'am. Ile maana am wanaingia Waislamu wote, Waislamu wote, lakini maana hii adyaqu wa akhasu hii wanaingia wale watu ambao ni khas, wanajiepusha na bid'a. Hadi ahlus sunna almahdha alkhalisa min albid'a. Wa yakhruju bihi sairu ahli alahwa'i walbid'a, wanatoka hapo watu wote wa bid'a, wanatoka watu wote wa bid'a wanatoka katika maana hii ya pili, maana akhas li ahli sunna. Tunaelezea ahli sunna kwamba ina maana mbili. Maana moja ni maana naam, maana pana, wanaingia kila Waislamu, kila mwenye kujinasibisha na Uislamu anaingia. Wanaotoka ni kina nani? Arrafidha, Mashia. Hii maana ndogo hii ni maanan akhasu, hii ndio ahlus sunna almahdha alkhalisa min albid'a. Wanatoka hapa watu wa bid'a wote wanatoka, kalkhawariji waljahmiya walmurji'a washia wa ghairi min ahli albid'a, wanatoka katika maana hii ya pili ambayo ni maanan akhas. Wanatoka makhawarij, jahmiya, murji'a, qadariya, shia, vikundi vyote dhalla vinatoka katika maana hii akhas. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, falafdhu ahli sunnah yuradu bihi man athbata khilafata thalatha, aliyethibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu, aliyewathibitisha makhalifa watatu Abu Bakar, Umar na Uthman. Fayadkhulu fi dhalika jami'u at-tawaif illa ar-rafidha, wanaingia hapo vikundi vyote isipokuwa Rafidha. Sheikh al-Islam anasema falafdhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata thalatha, aliyethibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Fayadkhulu fi dhalika jami'u at-tawaif illa ar-rafidha. وقد يراد به أهل الحديث والسنة المحضة, pia hukusudiwa, huenda ikakusudiwa kwa ahlu sunna, watu wa hadithi na watu wa sunna safi isiyochanganywa na bid'a. Fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu sifati lillahi ta'ala, hapa hataingia isipokuwa yule aliyethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وقد يراد به أهل الحديث، قد يراد بأهل السنة أهل الحديث والسنة المحضة، فلا يدخل فيه إلا من يثبت الصفات لله تعالى. Haingii katika hiyo ahlul hadithi was sunna almahdha isipokuwa anayethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bijalalihi wa azamatihi. Mwanaelewa? Wayaqulu inna alqur'ana ghairu makhluq, pia anaingia yule anayesema Qur'ani siyo kiumbe, haijaumbwa, pia anaingia katika ahlul hadithi wa sunna. Ina maana wanatoka wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa, wanatoka katika ahlus sunna au katika ahlul hadithi wa sunnati almahdha, wanatoka wanaosema hivyo kwamba Qur'ani imeumbwa, wanatoka. Umeelewa? Kwa wanaosema innal qur'ana ghairu makhluq wanaingia katika ahlul hadithi wa sunna. Wanaosema Qur'ani ni kiumbe imeumbwa wanatoka. Wa anna Allaha yura fil akhirah, pia wanatoka wanaosema kwamba Allah wanaingia wanaosema kwamba Allah ataonekana huko akhira, wanaingia pia katika ahlul hadithi wa sunna, wanaothibitisha itikadi hii ya ahlus sunna wal jamaa kwamba Allah ataonekana huko akhira peponi, waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi, wanaingia katika ahlul hadithi wa sunnati al-mahdha.
Watatoka kina nani? Mu'tazila, wanaokataa itikadi hii wanatoka, wanaosema kwamba Allah hataonekana huko peponi na waumini, wanatoka katika ahlus sunna au ahlul hadithi was sunna. Wayuthbitu alqadar, pia anaingia katika ahlul hadithi was sunna anayethibitisha qadari ya Allah azza wa jalla. Anayethibitisha anaingia, anayekanusha qadar anatoka. Na haya yote yamethibitishwa katika Qur'ani na Sunna. Yote haya yamethibitishwa katika Qur'ani na Sunna kwamba Allah ataonekana huko akhira, al-qadar, kuthibitisha qadar, yote haya yapo katika Qur'ani na Sunna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wana waliofanya mema duniani husna pepo wa ziada. Fasara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ziyada fi sahihi Muslim, aziyada ma hiya ru'yatullah, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ziada. Kwa yote haya yamo katika Qur'ani. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, aya inathibitisha qadar, hawa wanakanusha qadari ya Allah. Kwa yote haya yamo katika Qur'ani na Sunna. Kwa wanaothibitisha haya ndio ahlul hadithi wa sunna, wanaokataa haya hawamo katika ahlul hadithi wa sunna. Wa ghairu dhalik min al-umuri al-ma'rufa inda ahli al-hadithi wa sunna, na mengineyo katika mambo yanayojulikana kwa ahlul hadithi wa sunna. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam katika kitabu chake Minhaju Sunna. Idhan fa ahlus sunna hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ahlus sunna ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, liannahum talaqaw anhu mubashara usul al-i'tiqad, kwa sababu wao masahaba wamepokea kutokana na mtume moja kwa moja misingi ya itikadi, kama talaqaw umura al-ibada, kama walivyopokea kwa mtume masala ya ibada. Masahaba wamepokea kwa mtume moja kwa moja masala ya itikadi yote kama walivyopokea kwa mtume masala ya ibada. Fahum a'rafu al-khalqi bi sunnati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wao wanajua zaidi kuliko watu wengine kwa hadithi na sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahum a'rafu al-khalqi bi sunnati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba ndio wajuzi zaidi kuliko watu wote walivyojua sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ahlu sunna a'rafu an-nasi bil haqqi wa ish wa afdaluhum lil khalqi, na ni bora wao kwa viumbe, wao ndio bora kwa viumbe vyote na wanaijua sana haki kuliko watu wengine. Wa a'rafu an-nasi bil khalqi, arhamu an-nasi bil khalqi, ahlu sunna a'rafu an-nasi bil haqqi wa arhamuhum lil khalqi, wanaonea huruma zaidi watu kwa kuwafundisha masala ya itikadi, masala ya ibada. Sheikhul Islam, ahlu sunna a'rafu an-nasi bil haqqi wa arhamuhum lil khalqi. Idhan fahum a'rafu al-khalqi bisunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa atba'u laha mimman jaa ba'dahum, wao ndio wanaofuata zaidi sunna kuliko waliokuja baada yao. Masahaba ndio atba'u laha, atba'u sunna, atba'u lisunna mimman jaa ba'dahum. Wa ahlu sunnati aidan hum attabi'una lahum biihsan, pia ahlu sunna ni wenye kuwafuatia masahaba kwa wema katika masala hayo ya aqida, masala ya ibada. Pia ni ahlu sunna almuktafuna atharahum fi kulli asrin wa misr, wenye kufuata athari zao katika kila zama na kila mji, wote wanaingia katika ahlu sunna. Wa ala rasihim ahlul hadithi wal athar, wa ala rasihim, viongozi wao ni ahlul hadithi wal athar, wote hao wanaingia katika ahlus sunna. Qala walamma kana hadha al-laqab ahlus sunna yutlaqu ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa man ittaba'ahum ala ma kanu alayhi min al-huda tanaza'at at-tawaif hadha al-laqab.
Asema ilipokuwa lakabu hii ipi? Lakabu hii ya ahli sunna, ilipokuwa lakabu hii wanaitwa masahaba wa mtume wa Allah sallam na wenye kuwafuata hao, ala ma kanu alayhi min alhuda, waliowafuata hao kwa vile walivyokuwa juu yake katika mwongozo. Tanazaati tawaifu hadha allaqab, vikundi sasa vikatofautiana kwa lakabu hii, kila mmoja anajiita ahlus sunna. Ndio tanazaati tawaifu hadha allaqab, vikundi sasa hivi vikatofautiana, kila mmoja anadai kwamba yeye ni ahlus sunna. Walakinna alibrata bilhaqaiq walaysat bidda'awa, mazingatio ni kwa uhalisia, si kwa madai. Watu wanadai tu, lakini wengine sio, ni madai tu ya urongo, lakini sio uhakika kwamba hawa ni ahlus sunna wal jamaa. Ndio hao masufi sasa hivi wanajiita hivyo, wanajiita ahlus sunna wal jamaa, wala hawana sunna yoyote wanaoifanya. Kwa ndio hiyo alibra bil haqaiq la bid-da'awa. Wa innahu lamma nasha'at al-bid'u fi al-islam, hakika zilipotokea hizi bid'a katika Uislamu, wataaddadat firaqu dhalal, vikawa vingi vikundi vya upotevu, wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi wa hawahu, na kikawa kila kimoja kinalingania kwenye uzushi wake, ma'antisabihim fi dhahiri alislam, pamoja na kujinasibisha kwao kwa dhahiri kwenye Uislamu. Kana la budda li ahli alhaqi an yu'rafu bi asma'in tumayyizuhum an ahli al-ibtida'i wal-inhirafi fi al-aqida. Asema Sheikh Suhaimi hafidhahullah, vilipotokea hizi bid'a katika Uislamu, vikundi vya upotefu vikawa vingi na kila kimoja kikawa kinalingania kwenye uzushi wake, pamoja na kwamba wote hao wanajinasibisha katika Uislamu kwa dhahir. Hapa ndipo ilipokuwa lazima watu wa haki wajulikane kwa majina ambayo tumayizuhum, yanawapambanua an ahli al-ibtidai wal-inhirafi fil aqida. Majina hayo yatawapambanua kuepukana na watu wa uzushi na watu wa kupotoka na katika itikadi. Lazima kupatikane majina ambayo yatakuwa na tamayuz. Ahlus Sunna wal Jamaa watakuwa na tamayuz kwa majina hayo. Unielewa? Fadhaharat hinaidhin asma'uhum ash-shar'iyya almustamaddatu min al-islam, hapo ndio yakadhihiri majina yao ya kisharia yaliyochukuliwa katika Uislamu. Famin asma'ihim ahlus sunnati wal jamaa, ni katika majina yao ahlus sunnati wal jamaa, alfirqatu an-najiya, at-taifatu al-mansura, ahlul hadithi wal athar, as-salafiyun, al-ghuraba. Yote haya ni majina yao ahlus sunnati wal jamaa. Kwa nini majina haya? Ili kuwapambanua na kina nani? Hizi firaqu dhalal vinavyojinasibisha na ahlus sunna. Qala wal mutaammilu fi asma'ihim yadhharu lahu annaha kullaha tadullu ala alislam. Mwenye kufikiria vizuri katika majina haya ya Ahlus Sunna itamdhihirikia kwamba majina hayo yote yanafahamisha juu ya Uislamu. Fabadhuha thabitun lahum bin-nassi, baadhi ya majina hayo yamethubutu kwao kwa nasi. Walba'dhu hasala lahum bisababi tahqiqihim lilislami tahqiqan sahiha, baadhi ya majina hayo yamepatikana kwao kwa sababu ya uhakiki wao wa Uislamu, tahqiqan sahihan, uhakiki ulio sahihi. Wa hiya tukhalifu musammayati ahli albid'a wa alqabihim, majina hayo yote yanakhalif majina ya watu wa bid'a na lakabu zao. Anasema vipi? Fa asma'u ahli albid'a wa alqabuhum imma tarji'u ila lintisabi li ashkhasin, majina ya watu wa bid'a na lakabu zao ima yanarejea kwenye kujinasibisha kwa watu wale viongozi wao, kaljahmiya nisbatan liljahm ibn Safwan. Jahmiya inanasibishwa na huyu Jahm ibn Safwan.
Wazaidia nisbatan ila Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, والكلابية نسبة إلى عبد الله بن كلاب، والكرامية نسبة إلى محمد بن كرام، والأشعرية نسبة إلى أبي الحسن الأشعري. Kwa hiyo majina ya vikundi hivi vya bid'a yananasibishwa kwenye wale waanzilishi wa vikundi hivyo. Wa imma ila alqabin mushtaqatin min asli bid'aihim, ima yanatokana na laqab ambazo zinachukuliwa kutokana na asli ya bid'a zao. Karafidha, Rafidha wameitwa Rafidha lirafdhihim Zaid ibn Ali, kwa kumtupilia mbali Zaid ibn Ali, au lirafdhihim imamata shaykhaini, au kwa kutupilia mbali kwao uimamu wa mashekhe wawili Abu Bakar wa Umar. Wanawasib linasbihim al-idaa li ahli albayt, Nawasib nao wameitwa hivyo lakabu hiyo kwa kusimamisha kwao uadui, wanawafanyia uadui ahlul bait, wakaitwa nawasib. Nawasib wamekuja dhidi ya hawa Rafidha. Rafidha wao wanadai kwamba wanawapenda ahlul bait, Nawasib wao wanawachukia ahlul bait. Walqadariya wameitwa qadaria likalamihim fil qadar, kwa maneno yao katika qadar kwamba wanakanusha qadar, wanakanusha qadar, makadirio ya Allah, wakaitwa qadaria. Wasufia lilubsihim suf, sufia wameitwa hivyo kwa sababu wanavaa sufi, zuhudi yao kwa zuhudi yao kwamba wanaipa mgongo dunia, kwa hiyo wanavaa sufi sufi, wakaitwa sufia. Walbatinia wameitwa batinia lizamihim anna linnususi dhahiran wa batina, kwa madai yao kwamba nafsi hizi za Qur'ani na Sunna zina dhahir na batin, zina nje na ndani, wakaitwa batinia. Walmurji'a wameitwa murji'a liirjaihim al-a'mala an musamma al-iman, kwa kuchelewesha kwao amal na jina la iman, wanazitoa amali katika iman, amali wanazitoa katika iman, kwamba hakuna haja ya amali. Hawa ni murji'a. Wa imma anna hadhihi al-alqaba tarji'u ila sababi khuruji man tasamma biha an aqidati almuslimin wa jama'atihim, ima lakabu hizi zinarejea kwenye sababu ya kutoka yule aliyejiita majina hayo kutoka katika akida ya Waislamu na kundi lao, kal khawarij. Khawarij wameitwa hivyo li khurujihim an amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa kutoka kwao juu ya taa ya amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib wakaitwa khawarij. Hiyo ndio tarji'u ila sababi khuruji man tasamma biha an aqidati almuslimin. Walmu'tazila, mu'tazila nao wameitwa mu'tazila li'tizali raisihim Wasil ibn Ata majlis al-Hasan al-Basri, kwa kujitenga kwao raisi wao, kiongozi wao Wasil ibn Ata alijitenga na majlisi ya al-Hasan al-Basri, wakaitwa Mu'tazila. Wasil ibn Ata alikuwa katika majlis na wanafunzi wa al-Hasan al-Basri, akajitenga akaanzisha kikundi chake hicho kikaitwa Mu'tazila. Kwa sababu gani? Ya i'tizali, ya kujitenga kwa huyu rais wao Asil ibn Ata, alijitenga na majlis ya Hasan al-Basri. Qala Sheikh Bakru Abu Zaid fi hukm al-intimai ila al-firaq wal-ahzab wal-jamaat al-islamiyya صفحة 21 قال: لما حصلت تلك الفرق منتسبة إلى الإسلامية منشقة عن العمود الفقري للمسلمين ظهرت ألقابهم الشرعية المميزة لجماعة المسلمين لنفي الفرق والأهواء عنهم. Vilipotokea na kupatikana vikundi hivi vyenye kujinasibisha kwenye Uislamu hali ya kuwa vimejitoa na ile al-amudi al-faqri lilmuslimin, ile nguzo ya Waislamu, dhaharat alqabuhum ash-shar'iyya, ndipo zikadhihiri lakabu zao za kisheria, almumayyizatu li jamaati almuslimin linafyi alfiraq, venye kujipambanua na kundi la Waislamu kwa ajili ya kukanusha firqa hizi za kibid'a wal ahwa'i anhu.
Sawaun ma kana lahum min alasma'i thabitan lahum bi asli shar'i, sawa iliyopatikana kwao katika majina hayo sawa ni yenye kuthubutu kwa misingi ya kisheria. Kaljamaa, aljamaa limethubutu kwa misingi ya kisheria kwa sababu ni jamaa moja, kundi moja ambalo linafuata aya Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kundi moja. Alfirqatu najia kwa hadithi za Mtume sallam, at-taifatu mansura pia imethubutu kwa misingi ya kisheria kwa hadithi, au biwasitati iltizamihim bisunani amama ahli albid'a, au wameitwa hivyo kwa wasita wa kujilazimisha kwao sunna mbele ya watu wa bid'a. Ahlus sunna wajilazimisha na sunna mbele ya watu wa bid'a, ndio maana ahlus sunna wanaitwa ahlus sunna. Walihadha hasala lahum ar-rabtu bisadri al-awwal faqila lahum as-salaf ahlul hadith ahlul athar ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ndio imepatikana arabtu, kuunganishwa na sadrul awwal masahaba. Ndio maana imepatikana arabtu bisadri alawwal, kuunganishwa na ile sadrul awwal ambao ni masahaba. Faqila lahum salaf, pia qila lahum ahlul hadith, ahlul athar, ahlus sunnati wal jamaa. ثم قال وهذه الألقاب الشريفة تخالف أي لقب كان لأي فرقة كانت من وجوه. لقب hizi tukufu zina khalif laqabu yoyote iliyokuwa ya kikundi chochote kilichokuwa ina khalif kwa njia nyingi. Lakabu hizi za ahlu sunna zina khalif kikundi chochote na lakabu yoyote ya watu wa bid'a kwa njia nyingi. Al-awwal annaha nisabu lam tanfasil, hizo ni nisba ambazo hazijapambanukana na ahlus sunna walau lahdha anil ummati alislamia, hazijapambanukana na umma wa Kiislamu mundhu takwiniha ala minhaji nubuwa, tangu Uislamu ulipoumbwa kwa njia hii ya utume. Fahiya tahwi jamia almuslimin ala tariqati ar-ra'il al-awwal. Kwa hiyo nisba hizo zinakusanya Waislamu wote kwa njia ya rail awwal as-sahaba wa man yuqtada bihim, na wanaofuatwa fi talaqi ilmi, katika kupokea ilmu, wa tariqati fahmihi, na njia ya kuifahamu ilmu, wa bitabiati da'wati ilayhi, na kwa tabia ya kuilingania, wa dharurati inhisari alfirqati an-najiya fi ahli sunnati wal jamaa, dharura ya kudhibiti kikundi kitakachosalimika na moto kwamba ni ahlu sunnati wal jamaa, wa hum ashabu hadha almanhaj, na wao ndio wenye manhaji hii, wao ndio wenye manhaji hii. Wa hiya la tazalu baqiyatan ila yaumi alqiyama, na kikundi hiki kitaendelea kubakia mpaka siku ya kiyama. Akhdhan min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati mansura ala alhaqi, kitaendelea kuwa kikundi katika umati wangu ni chenye kunusuriwa, kiko juu ya haki. Ndio hiki alfirqatu najia wa taifatu almansura. Athani, njia ya pili, annaha tahwi kulla alislam, ni kwamba nisabu hizi na lakabu hizi zinakusanya Uislamu wote, alkitab wa sunna, Qur'ani na sunna. Fahiya la takhtassu birasmin yukhalifu alkitaba wa sunna ziyadatan au naqsa. Lakabu hizo hazihusu rasmi ambayo ina khalif kitab, maandishi ambayo yatakhalif kitabu na sunna kwa ziada au kwa kupunguza. Lakabu hizi za sunna hazikhalifu kitabu wala sunna, ni kwamba zinakusanya Uislamu wote ulio katika Qur'ani na sunna nabawiyya. Athalith, njia ya tatu, annaha alqabun minha ma huwa thabitun bisunnati as-sahiha. Lakabu hizo kuna katika ambazo zimethubutu kwa sunna, kwa hadithi sahihi. Wa minha ma lam yabruz illa fi muwajahati ahli al-ahwa'i wal firaq ad-dhalla liraddi bid'atihim wat-tamyiz anhum wa ib'adi al-khalat bihim wa limunabadhatihim. Katika lakabu hizo kuna ambazo zinadhihiri, hazidhihiri Isipokuwa katika mukabala wa kuwakabili watu wa bid'a na vikundi hivyo vilivyopotea kwa ajili ya kurudi bid'a zao na kupambanukana nao na kuweka mbali mchanganyo, kuchanganyikana nao, walimunabadhatihim, na kuwatupilia mbali watu wa bid'a. Kuna lakabu ambazo zimewekwa kwa ajili hiyo. Falamma dhaharatil bid'a tamayazu bisunna, zilipodhihiri bid'a ahlus sunna wakapambanukana kwa sunna. Walamma hukima ar-ra'yu tamayazu bil hadithi wal athar, ilipohukumiwa rai, maoni ya watu, ahlus sunna wakapambanukana wal hadithi wal athar. Walamma fashatil bid'a wal ahwa'u fil khulufi tamayazu bil hadi salaf au bihadi salaf. Ilipoenea bid'a na ahwa katika wale hao waliokuja nyuma, ahlus sunna wakapambanukana wakatamayaz bihadi salaf, muongozo wa watu wema waliopita. Wa hakadha. Arabi wal akhir anna aqda alwala'i wal bara'i wal muwalati wal muadati ladayhim huwa ala alislam la ala rasmin bismin muayyan. Kufunga wala na bara na mualat na nusra na muadati wadui kwao kwa ahlusunna huwa ala alislam la ala rasmin bismin muayyanin, si kwa nembo kwa jina maalumu, wala ala rasmin mujarrad, wala kwa rasmi ambao ni mujarrad an ismin muayyan. Inma huwa alkitabu wasunna fahasbu. Aqdu alwala kwa ahlusunna walbara ni kitabu na sunna peke yake. Alkhamis, jambo la tano, anna hadhihi alalqaba lam takun da'iyatan lahum litta'assub li shakhsin duna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakabu hizi za ahlus-sunna hazikuwa ni zenye kuwasababishia taasub, upendeleo wa mtu fulani isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna taasub ya shekhe fulani wala mwanachuoni fulani isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asadisu anna hadhihi alalqaba la tufdhi ila bid'a, lakabu hizi hazipelekei kwenye uzushi wala maasiya wala asabia li shakhsin muayyan, wala upendeleo wa mtu maalumu, wala li taifatin muayyana, wala kwa kikundi maalumu. Intaha kalamu man Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah katika risala yake Hukm al-intimai ila al-firaq wal ahzab wal jamaat al-islamiyya صفحة 21. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.